Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwenye jambo letu nawakaribisha tena kwa sababu tumeanza nalo hili jambo kutokea Dar es Salaam mpaka hapa. Lakini leo ni siku ya mwisho, tunasema siku moja kabla ya tukio lenyewe, na ndiyo tukio kubwa zaidi ambalo linakwenda kufanyika hapo kesho tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Sabasaba. Na hili ni tamasha, sio mechi, ni tamasha. Kwa hiyo tumewaita hapa leo kwa ajili ya matukio makubwa matatu ambayo yako mbele yetu. Lakini kwanza nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Gift Alex Macha Elbe Junior, lakini niko na mkurugenzi wa kituo cha Kili Wonders Sports Academy. Tuko hapa kwa ajili ya mambo matatu makubwa, lakini mambo hayo kwa ufupi niseme, tukio la kwanza litakuwa ni uzinduzi wa jezi ambazo tutazitumia kwenye mchezo wa kesho kati ya Kilimanjaro Icons na Kilimanjaro Wonders. Tutafanya uzinduzi hapa, lakini tukio la pili tutatambulisha burudani, nani ambaye atakwenda kukaa kwenye burudani hapo kesho. Lakini tukio kubwa zaidi ambalo litakuwa ni tukio la tatu ni kumtambulisha mgeni rasmi wa tukio letu la hapo kesho. Lakini awali ya yote kwanza nianze kwa kutanguliza shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu, lakini pia pamoja na wasaidizi wake wote kwa namna ambavyo wametupokea na kulibeba jambo hili. Lakini pili, nitoe shukrani kwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro ndugu Isaac Munisi pamoja na wasaidizi wake kwa namna ambavyo wamelipokea hili jambo. Lakini kipekee kabisa nitoe shukrani kwenu waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmefanya nchi nzima. Yaani unajua kuna mambo mengi yanafanyika, lakini nchi nzima sasa hivi ipo Kilimanjaro. Tukio la Kili Icons limekuwa kubwa kuliko matukio mengi ambayo yanafanyika, na hii imeleta vita, niwahakikishie kwamba imeleta vita kubwa sana, lakini sisi tunalipokea positive na kulibeba. Tuhakikishie kwamba watu wa Kilimanjaro hatuna jambo dogo, na hili tumelifanya kwa ukubwa, lakini ukubwa huo umewezeshwa pia na kile ambacho mmekuwa mkikifanya kwa kuhakikisha kwamba kila ambacho tunakifanya kinakwenda huko duniani. Nisipoteze muda mwingi, wachezaji listi kubwa imeshawasili mpaka leo asubuhi. Tulikuwa na orodha ya wachezaji ambao wameshawasili takriban kama 10, ikiwemo mchezaji wa mwisho mwisho ambaye amewasili wakati tunakuja kwenye press hapa alikuwa ni Duke Abuya, yeye akiwasili kutokea Nairobi nchini Kenya. Lakini tuna Lianga wote wawili, Dani pamoja na Ayubu. Tuna Edwin Balua alikuwa Arusha, atafika hapa leo. Faridi Musa, Selemani Mwalimu amewasili, amekwenda kusalimia nyumbani Mabogini. Hivyo tuna orodha kubwa, kuna ambao watawasili leo jioni na timu ya mwisho itawasili kesho asubuhi. Maandalizi kwa ujumla yako vizuri. Tulikwenda kwenye uwanja leo, jana tumeona, leo ukiangalia wapo wanamwaga maji na kuhakikisha mambo mengine, lakini maandalizi mengine yote so far yanakwenda vizuri kutokana na matarajio ambayo tumekuwa nayo mpaka hivi sasa. Hivyo kwa hapa kwenye mkutano huu na wanahabari wa leo tuna wachezaji watatu ambao wamekuja kuwawakilisha wenzao wengi ambao wako hapa. Tunaye Benedict Haule, tunaye Daniel Yanga pamoja na Amani Kiata. Kwa hiyo mchezaji atambulishwi kwa kijora, mchezaji atambulishwi kwa ngoma, mchezaji anatambulishwa kwa jezi. Na niwakaribishe hapa wachezaji wetu wawili kwa ajili ya kuzindua rasmi jezi. Watakuja kusimama kwa hapo. Benedict pamoja na Dani, karibuni mje mtuonyeshe jezi zetu ambazo tutatumia hapo kesho. Jezi mafuta, niwahakikishie kwamba hii jezi kwa pale kwenye Kili Wonders pale msimame, picha zipatikane, picha za kutosha jamani. Hapa ndo mnapata picha nzuri zaidi. So.
Habari zenu za sasa hivi. Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, tumeweza kufika siku ya leo salama. Na pia kingine, mnajua jambo ambalo limetuleta hapa ni kwa ajili ya kutambulisha siku yetu ambayo ni ya kesho, kwa ajili ya siku ambayo inaitwa 7 Special. Ni siku ambayo tunakwenda kufanya jambo letu kubwa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Yeah. Mimi mbele yangu hapa ningependa kuongea mambo machache Ambayo yanahusu katika mchezo wetu wa kesho. Kesho ni siku ambayo sisi tunapenda kuwaalika wana Kilimanjaro kwa ujumla na viunga vyake, na wale hata kama sio wana Kilimanjaro, watu ambao wanatoka katika mikoa karibuni kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo letu. Yeah.
Karibu Kiata.
The size kama mwenzangu alivyosema hapa, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wachezaji wenzetu ambao wengi wao wanatoka hapa hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo naomba wana Kilimanjaro ambao wanatoka nje ya Kilimanjaro waje wakae pamoja na sisi, watusupport kwa hichi kitu. Watakuwa wapo watu wengi, wachezaji, watu ambao wako nje ya idara ya michezo, watu aina tofauti tofauti. Kwa hiyo naomba mje tuwakilishe, tulifanye hili jambo kwa pamoja. Sisi wenyewe hatuwezi ambao tuko hapa. Waandishi wa habari wenyewe pia hawawezi, wachezaji wenyewe hawawezi, wasanii pia wenyewe hawawezi, lakini wananchi wa Kilimanjaro hili jambo ndio mara ya kwanza linafanyika. Kwa hiyo naomba tuliunge ili tuweze kupata maendelezo zaidi kuanzia hapa.
Kwa majina naitwa Ahmad Gao. Nasema tu machache kutoka chama cha mpira. Kila kitu kimebarikiwa, watu wote karibuni ushirika, muone mambo ya mpira. Tumezoea kuwaona baadhi ya wachezaji kwenye TV, sasa ni zamu yetu kuwaona karibu, na ikipendeza mtapiga nao picha. Watu wanasema albiru la yabra, wema hauozi. Kwa hiyo huu ni wema wa kwetu, watu wameamua kuja kutupa wema, kwa hiyo tushukuru. Kwa machache nasema nashukuru. Shukrani.
Asante.